Muulizaji anasema, je, harusi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliifanya vipi ili tuwe kigezo kizuri kwa kufuata sunna na bila kumuudhi Mola wetu? Sherehe ya harusi tusherehekee vipi ili tufurahi na tusivuke mipaka? Na je, kukodisha holi inajuzu katika kualika watu harusini? Na kama ziko dalili za sunna na Qur'ani itakuwa vizuri zaidi. Na tuchukue hatua gani ili tusherekee kama inavyotakiwa, maana zama zetu hizi ni mtihani. Jawabu, kwa kweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika harusi yake ya mwanzo ambayo alimuoa Bibi Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, zimeeleza riwaya kwamba Bibi Khadija siku ya albina, yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kuingia ndani, aliwaamuru Juwairat wapige madufu na kuimba nashidi. Na Juwairat wengine wamesema ni wajakazi, kwa sababu mwanamke mjakazi anaitwa jaria. Vile vile wengine wamesema ni mabanati wadogo walikuwa bado hawajabalehe, ndio walikuwa wakipiga vidufu na kuimba hizo nashidi, kwa sababu vile vile binti mdogo anaitwa jaria. Kwa hiyo inaonyesha hii kawaida ya kupiga madufu katika ndoa ilikuwepo tangu kabla ya kupewa utume mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa mujibu wa riwaya hii. Na ndoa zake nyinginezo haitajwi suala la kupiga madufu kwa sababu hili si la msingi katika ndoa kwanza. Na vile vile tukiangalia maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume, basi kulikuwa kuna mambo muhimu zaidi ya kushughulikiwa, sio mambo ya ngoma na mambo ya sherehe katika harusi kubwa kubwa kama hizi. Utakuta ndoa zake mara nyingi yeye akishughulika na kuweka walima tu na kushuhudisha watu basi, kwa sababu hakukuwa na taimu au wakati hata kwa Waislamu wenyewe kushughulikia mambo ya anasa kama haya. Walikuwa wamezongwa na kushughulishwa na mengine yalikuwa muhimu zaidi tangu wako Maka mpaka walipohamia Madina. Kwa hivyo ilikuwa mambo haya hususa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hayazingatiwi, hawapewi umuhimu mkubwa, kwa sababu zaidi ni mambo ya anasa, na katika sira hayaelezwi zaidi. Kinachoelezwa ni kwamba kishaoa anashuhudisha watu, anawalika watu karamu, na karamu hiyo ilikuwa yani si karamu ya fakhri. Chochote kinachopatikana basi wanaalishwa watu ili wapate kushuhudia ile ndoa, halafu wanatawanyika kuzingatia mambo mengine yaliokuwa muhimu zaidi. Lakini kabla kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwoa Bibi Khadija, riwaya zinasema kwamba Bibi Khadija aliwaamuru hawa juwairati, ikiwa ni wajakazi au mabinti wadogo, wapige madufu na kuimba nashidi. Na hili Uislamu umejiruhusu, kwa maana kupiga madufu na kuimba katika harusi kumeruhusiwa katika Uislamu, lakini kwa sharti iwe hakuna mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake, na nyimbo zenyewe ziwe ni nyimbo za heshima, na hata kucheza kusiwe kucheza kunako vuka mipaka ya heshima. Na katika dalili za hayo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, a'linu nikaha. Katika baadhi ya riwaya zimekuja waj'aluhu fil masajidi wadribu alayhi bidufufi, kama ilivyopokewa na Imam Ahmad na Tirmidhi. Itangazeni ndoa katika baadhi ya riwaya, na ifanyeni msikitini na ipigieni madufu. Lakini hii ziada ya ifanyeni misikitini na ipigieni madufu, wenye ilmu wameidhoofisha, wengine wamesema ni dhaifu, lakini kuitangaza ndoa imethibiti kwamba itangazeni ndoa. Na kupiga madufu kwenyewe kumethibiti katika hadithi nyinginezo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kauli yake faslu ma baina alhalali walharami Sautu ad-dufi, yani kinachotenganisha baina ndoa ya halali na ya haramu ni sauti ya dufu, kwa maana inapopigwa dufu katika sauti. Ama ikiwa itakuwa pana nyimbo katika kupiga dufu, basi nyimbo vile vile wanasema wenye elimu lazima ziwe za heshima, zisiwe zinasifu uzuri wa wanawake au zinataja maneno yanayoamsha hisia za kimwili, na vile vile zisiwe zinaambatana na zana za muziki, isiwe madufu pamoja na sauti za muziki kama mazumari, vinanda na ala nyinginezo za muziki. Hizi ala za muziki vile vile zimekatazwa katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kati yake ni kauli yake sallallahu alaihi wasallam, sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani na akhirah. Sautu mizmarin inda ni'ma, yani sauti ya zumari wakati wa neema, kama kwenye harusi na mfano wake. Wa sautu murinna inda musiba, na sauti ya mwanamke mwenye kulia kwa makelele kwa kuomboleza wakati wa msiba. Kwa hivyo sauti mbili hizi zimelaaniwa. Hadithi ambayo imepokewa na Imam Rabi' bin Habib katika musnadi yake rahimahullah. Kwa hivyo ikiwe ni nyimbo za heshima zilizokuwa hazisifu umbo la mwanamke au uzuri wake, wala hazichochei hisia za kimwili. Kwa mfano kuna nyimbo tunaambiwa katika mashughuli leo aslan zilikuwa ni za muziki, lakini zimefanywa ziwe bila muziki, kwa maana zimechujwa zikatolewa ule muziki, ikabakia maneno matupu. Lakini ukiangalia maneno yanayoimbwa mingi yanakuwa si ya heshima, ndani yake mna mambo hayo ambayo yametajwa, pengine ya kusifu uzuri wa mwanamke au kuchochea hisia hizo za kimwili, bali zinafika nyingine hata kutaja mambo ambayo yanakaribia kuwa ni matusi yanayohusu baina ya mwanamke na mwanamume. Kwa hivyo hapana shaka nyimbo namna hizo hazifai, na kuzitumia katika mashughuli itakuwa ni kosa, na watu watakuwa wanachuma madhambi wakiwa wanatumia maneno machafu katika nyimbo za harusi. Kwa hiyo ziwe nyimbo za heshima na isiyo pana ala za muziki, na wanawake wakicheza iwe sio michezo ya kujitikisa mwili mzima yalikuwa yanaondoa heshima na kuonesha kwamba wanawake wale si wanawake wanao jiheshimu nafsi zao, na vile vile kuwachochea na wengine kuvunja heshima. Michezo kama hiyo hairuhusiwi. Wamesema maulama, ikiwa wanawake wanamzunguka tu bi harusi na huku wanafanya hiyo nashidi bila ya kujichezesha miili mizima, yani kiasi tu kuyumba yumba au yani kidogo tu kuonesha kwamba wanacheza, lakini sio yani kukiuka mipaka, hilo halikatazwi pamoja na kuimba hizo nashidi, lakini ziwe sauti zao hazisikiki kwa wanaume. Kama ilivyotangulia, hapatakiwi pawe pana mchanganyiko wanaume na wanawake, na vile vile sauti zao zisiwe zinasikika kwa wanaume, iwe pahali pastara na wanaimba kwa kiasi. Hilo ikiwa wanaimba wenyewe. Ama ikiwa wanasikiliza nashidi, basi nashidi hizo zikiwa zinafuata masharti haya tuliosema, vile vile hapana neno, siwe zina muziki wala siwe maneno yake machafu au yalikuwa hayachungi heshima, hapana neno ikiwa zitakuwa namna hiyo. Na tukiangalia katika sira ya masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, tutaona kwamba maneno waliokuwa wakitumia, bali hata kabla ya kupewa utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yalikuwa yakitumika basi ilikuwa ni maneno ya heshima matupu, si maneno ya kuchochea hisia za kimwili au ya kusifu umbo la mwanamke. Ilikuwa kwa mfano kama ilivyo katika riwaya ya Bibi Arubaya binti Muawidh katika harusi yake, anasema kwamba walikuwa Juwairat wanapiga duf na wanawataja waliokufa katika vita vya Badr katika wazee wao, yani baba zao waliokufa katika vita vya Badri, wanataja sifa zao na utukufu wao katika nyimbo ya harusi, wanaimba nashidi wakiwa wanataja hivyo. Alafu mmoja wao akasema, wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na kati yetu yupo nabii anajua yatakayotokea kesho. Na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia akamwambia, dai hadhihi waquli billadhi kunti taqulin, yani wacha haya na useme yale ulikuwa ukisema, haya usiyaseme. Hadithi ambayo imepokewa na al-Imam Bukhari na al-Baihaqi na wengineo. Na hii ilikuwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuhudhuria siku ya mume kuingia ndani kwa mkewe, huyu Bibi Rubaiya. Alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatembelea siku ile, na wakawepo hao majawari au juwairat, ikiwa ni wajakazi au mabinti wadogo, wakipiga hizo dufu na wakiomba wakisoma hizo nashidi za kuwataja sifa zao waliokufa katika vita vya Badri katika wazee wao. Na walipomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo mmoja akasema hivyo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza akamwambia, sema yale yale ulikuwa ukisema kabla, haya usiyaseme. Pia katika hadithi ya Bibi Aisha radhiyallahu anha kwamba yeye alimpamba mmoja katika wanawake waliolewa katika masahaba, ambaye akaolewa na mmoja katika mal-Ansar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza akamwambia, ya Aisha, ma kana ma'akum lahun fa innal ansara yu'jibuhum lahu. Akamwambia, ewe Aisha, hamkuwa mna mchezo? Yani anakusudia hiyo nashidi na madufu, kwani maansar wanapendezewa na michezo kama hiyo, yani ya kuomba, ya kupiga ya madufu na kuimba nashidi. Hadithi ambayo imepokewa na Al-Bukhari. Na katika riwaya nyingine kasema sallallahu alayhi wasallam, fahal ba'athtum ma'aha jariyatan tadribu biddufi wa tughanni, je, hamkumpeleka pamoja naye jaria, ikiwa ni mjakazi au binti ambaye anapiga dufu na kuimba? Sasa katika baadhi ya riwaya aliuliza aseme nini, akaambiwa na Mtume SAW sallam aseme atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum, yani tumekujieni tumekujieni, basi tuamkieni tukuamkieni. Utaona ni maneno ya heshima kabisa, hapana ndani yake ufuska wowote, hapana ndani yake maneno yasiyokuwa ya adabu. Bali inasemekana haya si maneno aliyowafundisha Mtume sallam. Katika baadhi ya riwaya ni kwamba wenyewe wale wanawake wakipiga dufu katika hiyo shughuli walikuwa wakisema hivyo, atainakum atainakum fahayyuna nuhayyikum laula dhahabu al-ahmaru ma hallat biwadikum, yani lau kama si dhahabu nyekundu basi asingekuja huyu bi harusi akateremka katika bonde lenu. Na katika riwaya nyingine, ma halalna biwadikum, tusingeshuka sisi katika bonde lenu, yani pahala penu. Laula alhabatu samrau, na katika riwaya nyingine laula alhintatu samrau Ma saminat adharikum, lau kama si ile chembe nyekundu au ilikuwa rangi ya kijivujivu, na inakusudiwa ni ngano. Lau kama si ngano, basi wasingenenepa wari wenu, ambayo imepokelewa na At-Tabarani. Kwa hiyo nyimbo ambazo zina maneno ya heshima yasiyokuwa yana utovu wa adabu ndani yake na yasiyokuwa yanaamsha na kuchochea hisia za kimwili na yasiyokuwa yanasifu uzuri wa mwanamke na umbo lake na mwili wake, na yasiyokuwa yanataja mambo ya ndani kabisa yanayohusu bwana harusi na bibi harusi au baina ya mume na mke kwa ujumla, yote yanaruhusiwa. Yasiyokuwa haya yani yanaruhusiwa yakiwa ni maneno ya heshima, hata yakiwa hayahusiani moja kwa moja na harusi yenyewe. Almuhimu pawe pana nashidi, na kwa hivyo ikiwepo nashidi nyingine za kidini zinazungumzia akhlaqi, zinazungumzia maadili mema, au zinamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote zinafaa katika harusi. Na ikiwa patakuwa panachezwa vile vile, wanawake wanacheza kama tulivyosema, maulama wanasema hawakatazwi, lakini isiwe mchezo wa kujichezesha miili na kuondoa heshima na kuamsha na kuchochea hisia za kimwili. Iwe michezo ya kiheshima na adabu iliyokuwa ndani yake hamna kuonesha namna yoyote ile ya utovu wa adabu, basi inaruhusiwa, vinginevyo itakuwa hayakubaliki kisheria. Na kuhusiana na kukodi holi kwa ajili ya kualika watu, inapopendelewa kwa mujibu wa elimu ni kwamba harusi ifanywe katika majumba, yani pale ambapo panafanyika harusi pale pale ifanywe. Lakini ikiwa mtu kaalika watu wengi hana pa kuwaweka, basi haikatazwi, wanasema wenye elimu, kutafuta pahali wakakodi kama ni holi, lakini siwe maholi ya mahoteli ambapo pana michanganyiko ya wanaume na wanawake, mbali ya kwamba yanafanyika mahotelini ya kulewa watu au kuuziwa ulevi, yote yale yanafanya jambo hilo lisikubalike, yani kukodi maholi ya mahoteli. Lakini ikiwa ni maholi maalumu kama hizi qaatul afrah zina kama zinavyoitwa au al-aras, makaa au maholi haya ya harusi, haikatazwi ikiwa ndo mtu hana pahali pa kuwaweka alioalika, kukodi mahali kama humo kwa ajili ya kusherekea hii harusi. Lakini wanasisitiza wenye elimu kwamba isiwe wakati mrefu watu wanakaa wanakesha mpaka saa yani za usiku mkubwa, pamoja na kwamba pengine inakuwa holi liko mbali na mtu anapokaa. Kwa hivyo wajaribu kufanya shughuli iwe mukhtasar, isiwe refu sana. Na kama tulivyosema vidhibiti vilivyotangulia kwamba sio pana mchanganyiko wa wanaume na wanawake, na pasio pana miziki ndani yake, iwe kama pana madufu au nashidi za madufu na maneno ya heshima. Kwa hivyo hilo halikatazwi, lakini isiwe maholi ya mahotelini, na vile vile wajitahidi isiwe shughuli ndefu sana mpaka kufikia usiku wa manane. Na ikiwa ni pahala mbali, bila shaka watatakiwa wanawake wasende peke yao, wanatakiwa wapelekwe na maharim zao. Kama itakuwa ni mahali pambali sana, basi vizuri wapelekwe na maharim zao, hususan katika wakati huo wa usiku ambapo ndio shughuli nyingi zinafanyika katika wakati huu. Hayo kwa ufupi ndio yanahusiana na sherehe za harusi kisheria. Na labda la mwisho kuhusiana na mapambo ya wanawake wanapokwenda huko mashughulini.
Inajulikana kama mwanamke anatakiwa asionyeshe mapambo yake isipokuwa kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja, yani katika Qur'ani aliposema wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna, mpaka akawataja mmoja mmoja kwamba isipokuwa kwa waume zao au baba zao au watoto wao au watoto wa waume zao au ndugu zao, watoto ndugu zao, yani waliokuwa maharim, walikuwa ni maharim zao. Mwisho akataja hata wanawake wao, kwa maana wanawake wenzi wao waliokuwa waumini kama wao. Na kwa ajili hiyo maulama wanasema mwanamke wa Kiislamu hatakiwi aoneshe mapambo yake kwa mwanamke aliyokuwa sio Muislamu. Na kwa hiyo wanasema ikiwa katika haya maholi kuna wanawake waliokuwa sio Waislamu, basi haitakiwi mwanamke avue nguo zake zile ambazo anajistiri, akabakisha nguo ilikuwa imemkamata mwilini na akaonesha mapambo yake yote. Anatakiwa ajistiri, asioneshe mapambo yake ya ndani kwa wanawake waliokuwa si Waislamu. Bali wanasema hata waliokuwa Waislamu lakini si wanawake wenye heshima, wanawake waliokuwa si wema, basi pia haiwapasi wanawake wa Kiislamu kuonesha mapambo yao yote kwao, kwa sababu hawa vile vile hawaaminiki kuja kuwa wasifu wanawake kwa wanaume wengi wa nje, yani waliokuwa sio maharim zao, wakaenda wakawasifia mwanamke fulani hivi hivi hivi, na hilo bila shaka ndani yake linaweza kuwa lina fitna. Kwa ajili hiyo hili vile vile lizingatiwe kwa wanaokwenda mashughulini. Ikiwa wanawake wote waliokuwepo ni wanawake waumini na wenye kujiheshimu, basi hapana neno kufika mtu kuvua jilbab, yani lile buibui, akabakia na nguo yake nzuri iliyokuwa ina mapambo pamoja na mapambo yake mengineyo aliyojipamba, madamu hapana wanaume, ni wanawake baina yao wenyewe kwa wenyewe. Lakini ikiwa kuna wanawake mchanganyiko, wengine si Waislamu, basi wanapaswa wanawake wasioneshe mapambo yao yote kwa wanawake waliokuwa si Waislamu au waliokuwa si wanawake wacha Mungu, si wanawake wema, kwa vile Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika ambao mwanamke anaruhusiwa kuonesha mapambo yao kwao au nisaihinna, na wenye elimu wamesema hapa wanawake wenzao ambao ni wanawake waumini wacha Mungu. Wallahu aalam.